Wangapi wananielewa hapo? Mungu asaidie sana. Mfumo wa kiti na katiba yake umepiga ndoto ya mtumishi wa Mungu Yakobo. Nikuulize, ndoto gani zako zimepigwa mpaka sasa hivi bado nakugomea tu? Ni ndoto ngapi zimepigwa? Mfumo wa kiti, kama haujajitoa kwenye sheria na katiba ya kiti cha enzi cha miungu ya kwenu, maadamu una hiyo damu, utajikuta tu asubuhi kwenye mfumo, umeingiaje hujui. Na kuna saa unajiingiza mwenyewe kama Sara. Yakobo kaingiza na baba mkwe, lakini kuna saa unajiingiza mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya tuangalie Mwanzo 31 hadi 3 tena. Tuendelee kuangalia Mwanzo 31 hadi 13 nitasoma. Na Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nitapata uzao kwa yeye. Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe Yakobo, akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana. Raheli akasema, Mungu amenipatia haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Dani. Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa pili. Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimshindana na ndugu yangu nikashinda. Akamwita jina lake Naftali. Lea alipoona kuwa ameacha kuzaa, alimtoa Zilpa mjakazi wake, akampa Yakobo kwa mkewe. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana. Lea akasema, bahati njema, akamwita jina lake Gadi. Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili. Lea akasema, ni heri mimi, naam wanawake wataniita heri. Akamwita jina lake Asheri. Bwana Yesu asifiwe. Katiba, sema katiba. Hii katiba alitengeneza Sara, akaingiza kwenye mfumo wa uzao. Sasa hawa ni wajukuu, ni wakamwana wajukuu, lakini wanajua kwetu kuna mila na desturi ya aina hii. Kama huzai, ni haki kabisa kumpa mmeo house girl, na akizaa mtoto anaitwa ni wa kwako, sio house girl. Anamnyonyesha kisha maliza ni wa kwako. Yakobo anajikuta alipewa mke wa pili kwa hila, na wakiza na mbano wanamwongezea wake wengine wawili, wanakuwa ni wanne. Katiba inafanya kazi. Kumbuka Sara alikuwa mke mmoja ambaye Mungu aliwapa kuasisi agano ambalo linaishi hata leo. Kwa hiyo walikuwa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Lakini ndani ya kiti cha miungu ikatengenezwa sheria na katiba, ikapitishwa kwenye mlango wa mila na desturi. Wakati vya Mungu vinatembea vinaenda, miungu nayo vya kwao vinasogea kizazi baada ya kizazi. Sasa huo ni kizazi cha ngapi sasa hivi? Mambo unayoyakuta, na nikwambie hivi, kitu kinapoanza kinakuwa ni kidogo, Lakini kinavyosogea kinakuwa mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara mbili. Lea, Sara walikuwa ni wawili. Imefika kwa Yakobo imekuwa mara, wamekuwa wanne. Umeona hiyo picha? Kapewa wake wawili double, afu kapewa na wengine wawili. Kwa hiyo Yakobo anajikuta ana ndoto ya kuwa na mke mmoja wa ndoa, lakini mfumo wa kiti cha miungu unamforce anakuwa na ndoa ya wanawake wanne. Mungu asaidie sana. Wazazi wako hapa na watoto wanazini usiku na mchana na mnawalaani, lakini hiyo zina amewawekea ninyi na baba zenu hawahusiki. Fikiri Yakobo alikuwa anateseka na zile ndoa za watu wanne, lakini bibi alimkabidhi hicho kitu. Mungu asaidie sana. Sasa kuna mtoto wa Yakobo anaitwa Ruben. Alifanya kituko. Alijua mila ya kwetu house girl ni mke. Hakusubiri apate house girl, akaenda akachukua kati ya nafikiri Zilpa, yule mama ambaye baba yake alizaa watoto wawili, akaenda akalala naye. Na Rubeni na nani akapata taarifa. Yakobo akaambiwa, aisee, kijana bwana kafanya mambo, kalala na suria wa kwako. Sasa tuone staili ambayo alikuja nayo Yakobo, Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuone kitu ambacho unafanyia watoto wako ili hali wewe ndio sababu ya watoto kuwa hivyo. Mwanzo 49:1 hadi mstari wa 4 nitasoma. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafuatilia ujumbe YouTube na wako hapa ndani, wameshalaani watoto wao kwa kitu ambacho wamewapa wao. Yakobo anamlaani Rubeni. Hapa kwanza anataja CV zake, anasema baraka zake ni za aina gani. Anasema Rubeni, huu mzaliwa wangu wa kwanza, anatangaza cheo na nafasi yake. Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hizi ndizo baraka ambazo alitakiwa azipewe Rubeni. Alitangaza nini haki yako kwangu kukupa kama mzaliwa wa kwanza, lakini sema mapenzi yana wivu. Wivu wa mapenzi ukawaka kwa mzee Yakobo. Anasema ingawa haki zako ni hizi, lakini kitendo cha kupandia kitanda changu usiwe na ukuu. Akafuta baraka zote za Rubeni. Anakuja Musa kubariki kabila 12 za Israeli. Anasema Rubeni, naishi na asife, lakini watu wake na wawe wachache. Anazidi kuminywa na kuminywa na kuminywa. Niseme hivi, ukishamlaani mtoto wako umefungulia bomba la kulaaniwa kwa huyo mtoto. Atalaniwa akichota maji, atalaniwa akiwa dukani, atalaniwa kwenye ndoa, atalaniwa kila mahali. Kila sababu umefungua mlango wa laana. Kuna watu wako hapa wanaishi maisha ambayo si yako kabisa, lakini kuna mfumo wa kiti ulitengeneza mazingira ya kulaaniwa na mzazi wako, alafu kosa ni la kwake. Mzazi umerukaruka kwenye zinaa na huyo mtoto umempata nje ya ndoa, anarukaruka na zinaa na mlaani, umtendee haki. Apandacho mtu. Umepanda mapera na maembe yamekomaa, na takiwa ule unayalaani. Mwambie kichwani zipo. Mungu atusaidie. Kabla ya kumtazama mwanao, angalia umepita wapi. Angalia baba na mama kapita wapi. Angalia ukoo umepita wapi. Utagundua umemzaa mtoto ndani ya katiba ya miungu, na katiba inamlazimisha kuishi hayo maisha, halafu na mlani kama Yakobo. Kuna vitu napita wakati mwingine kwenye huduma, nasikia kulia. Mungu anakuletea binti amechafukwa kuliko zile kuchafukwa. Alafu Mungu anakuambia alichobeba amekabidhi sio cha kwake. Unamwonea huruma kabisa. Ana zinaa iliyozidi zinaa. Mungu anakuambia msaidie huyo binti, alichobeba amekabidhiwa na baba na mama yake na babu na bibi yake. Lakini nakuuliza, binti zako na watoto wako wa kiume wanapoharibikiwa unawapokeaje? Umewekeza kwao, alafu wewe ndio unakuwa gaidi kwao. Mungu anapokuangalia, yani hafurahi na wewe, anatafuta awasaidie, kwa sababu wewe ndio umemuuzia shetani kutokana na maisha ya kwako na ya kwenu, alafu ndio unakuwa gaidi kwa hao watoto. Mungu akurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Andika hivi: nguvu ya katiba ya kiti inapiga maono ya Yakobo na baba yake Isaka. Nguvu ya katiba ya kiti inapiga maono ya Yakobo na baba yake. Nguvu ya katiba ya kiti inapiga maono ya Yakobo na baba yake Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie, jipange upya kwenye maombi. Mungu ametupa haya maarifa. Kuna maombi unatakiwa utaanza kuyaomba baada ya semina hii kuisha. Yatabeba funguo ya vizazi vyako vyote, sio wewe tu na vizazi vyako vyote. Ukijua kitu gani kimefanyika na unatokaje, ni siri muhimu sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Mwanzo 31 1 hadi 13. Mwanzo 31 1 hadi 13, nitasoma hapo. Tuangalie pointi ya mwisho, tutakwenda kuomba. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vyema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba yako na kwa jamaa yako, nami nitakuwa pamoja nawe.
Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10. Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu, akanipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliopanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na maraka maraka, wana milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko liko tia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, rudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo kiti inavipiga sana hasa wakati tulionao ni uchumi. Uchumi. Labani alikuwa na miungu. Tunaona wakati Raheli anaondoka sawa na Hama, akaiba vinyago vya babaye, na Labani akawafuata njiani, asema iseme niibie vinyago vyangu. Na Raheli akavichukua akavikalia, akavificha akavikalia kwenye ngamia. Akasema, baba usikague, maana nilikuwa nina mambo ya kike. Akasema uongo, lakini vinyago alivificha akaondoka navyo. Kwa hiyo Labani alikuwa na kiti pale. Mungu alikutana na Yakobo njiani pale Betheli, wakapatana wakagano kwamba nikienda ukanifanikisha, ukanibariki, ukanisaidia nirudi salama, nile nishibe, utakuwa Mungu wangu. Aliweka agano na Mungu kati ya Yakobo na Mungu. Ameenda kwa Labani akiwa na agano na Mungu wake aliye hai. Ilikuwaje ipigane vita arushe mshahara mara 10? Kulikuwa na vita ya kiwango cha juu, na Mungu alikuwa anapambana. Tumeona wakati mtumishi wa Mungu Daniel yuko kule Babeli, Uajemi, ilipigana vita siku 21 ili afikiwe. Yakobo vita ilipiganwa, alirusha mshahara mara 10 tofauti, na kila mshahara ulipobadilishwa Mungu akawa anapita kwenye mkondo ule ule anambariki. Kwa nini? Yakobo alijua namna ya kukaa na Mungu katikati ya ile vita. Alifeli kwenye ndoa, lakini akajipanga vizuri, akafanikiwa kwenye uchumi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini vita ilikuwa ni ngumu? Yakobo alienda kufanya vita kwenye ardhi yenye kiti. Sara alikuwa mbali na vita ikamwathiri, Isaka alikuwa naye mbali na vita ilimwathiri, lakini alipata kutoboza. Yakobo vita ilikuwa ni ngumu. Kumbuka wanatembea na baraka za kiagano, lakini vita ilikuwa ni ngumu, uchumi ulipigwa mara 10, alafu akatoboza. Usione upo kama ulivyo, ulivyo sivyo mbinguni anavyokutaka uwe, ila vita ya kiti imekuweka, umekuwa ni ombaomba, umekuwa ni mhitaji. Moja ya kitu ambacho Mungu anakitumia sana ni kupiga ndoa na kupiga uchumi. Unataka hautaki, utalia. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote, lakini ndoa inawanipiga kwa nini? Inawatengenezea miungu makao ya kukaa kizazi baada ya kizazi. Nikisema nikague hapa ndani, wako wengi ambao walipatikana kwa madawa ya kijiji, wako hapa ndani. Mama alienda kwa mganga akapewa dawa ukazaliwa. Miungu ilizuia ili utoke kwa agano la kwao. Uko duniani, lakini uliumbwa katika uovu. Mama alichukua mimba yako hatiani. Ni kwa nini Daudi hakuitwa kwenye siku ya ufalme? Babake alikuwa na mashauri kutoka mtu sio wa kwangu. Hata wakati atakuwa atawaze mfalme, Daudi hakuitwa. Lakini anasema mimi ninachokijua tu Daudi ni kama mimi mama alinichukua mimba hatiani. Na Daudi alipoweka mimba kwa mke wa mtu, alitafuta kumleta mumewe aende kwa mke wake, ijulikane mimba ni ya mume mwenye mke, kumbe ni ya Daudi. Mama alimchukulia mimba hatiani, na yeye kaenda kwenye ndoa ya mtu kaweka mimba, anatafuta aifunike aibu isionekane. Mungu kazuia. Sasa kuna watoto wamepewa ukoo ambao sio wa kwao. Mama kaenda kaiba mahali, kaja na mbegu nyingine, alafu ambia baba fulani ni wako kabisa jamani, kumbe sio wa kwake. Kaiba mahali, kaleta mbegu kwenye ukoo ambao sio kwao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Tuna kama nusu saa, tuna kama dakika 21 za maombi. Tumwabudu Mungu. Taka twende tukaombe jioni ya leo. Kamtafute Mungu wetu aliye hai. Kama na ardhi yako umekuja naye, kamata ardhi, sogea naye hapa mbele. Tutakwenda kufanya maombi ya toba kumlingana Mungu wetu. Tunapomwabudu Mungu, kamata ardhi yako, sogea nayo hapa mbele.
Kama na kitu umeshika kwenye mikono yako weka chini, ili tunapoomba upate utulivu. Sema, ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninakikaribia kiti cha rehema.
Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninakikaribia kiti cha rehema.
Mungu uliye hai, nimesikia habari njema za ufalme wako.
Mungu uliye hai, nimesikia habari njema za ufalme wako.
Ni kweli Bwana, ndani ya ukoo wangu iko mifumo imesimamishwa, imepiga maisha yangu, imepiga wanaukoo katika ndoa na katika uchumi.
Ni kweli Bwana, ndani ya ukoo wangu iko mifumo imesimamishwa, imepiga maisha yangu, imepiga wanaukoo katika ndoa na katika uchumi.
Nami nimetambua kuna mahali nimejiingiza mwenyewe, maana Sara alipita kwenye jaribu, katikati ya jaribu akafungua mlango wa zinaa.
Nami nimetambua kuna mahali nimejiingiza mwenyewe, maana Sara alipita kwenye jaribu, katikati ya jaribu akafungua mlango wa zinaa, ile zinaa ikasimama kizazi baada ya kizazi.
Ile zinaa ikasimama kizazi baada ya kizazi. Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninasogea mbele zako nikiomba toba, nikiomba rehema kwa ajili yangu binafsi, na mimi binafsi nimefanya dhambi, nimefanya uovu.
Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninasogea mbele zako nikiomba toba, nikiomba rehema kwa ajili yangu binafsi, na mimi binafsi nimefanya dhambi, nimefanya uovu, yako mambo ambayo nimeyafanya yamekuwa sababu ya kuingia kwenye mfumo wa utawala wa kiti cha miungu.
Yako mambo ambayo nimeyafanya yamekuwa sababu ya kuingia kwenye mfumo wa utawala wa kiti cha miungu. Yako mapigo kwenye mahusiano, lakini Bwana yana uhalali, maana mimi binafsi nilienda nikasababisha kupigwa, nikafungua mlango mimi mwenyewe.
Yako mapigo kwenye mahusiano, lakini Bwana yana uhalali, maana mimi binafsi nilienda nikasababisha kupigwa, nikafungua mlango mimi mwenyewe.
Ninaomba toba leo juu ya mlango niliofungua kwa mikono yangu mwenyewe, maana Sara alifungua mlango kwa mikono yake.
Ninaomba toba leo juu ya mlango niliofungua kwa mikono yangu mwenyewe, maana Sara alifungua mlango kwa mikono yake.
Ulimwita na Ibrahimu ukawatenga, ukasema wao na vizazi vyao watabarikiwa, vizazi vyao watabarikiwa.
Ulimwita na Ibrahimu ukawatenga, ukasema wao na vizazi vyao watabarikiwa, vizazi vyao watabarikiwa.
Ee Mungu, walipokosea wakaingia kwenye mila na desturi, shetani na miungu yake akapata kiti cha enzi, akaketi, akaruhusu uharibifu kwenye ndoa yao, akaachilia uharibifu kwa Rebeka na Isaka, lakini wao waling'ang'ana na wewe Mungu, wakapata neema, wakavuka, hawakufungua mlango.
Ee Mungu, walipokosea wakaingia kwenye mila na desturi, shetani na miungu yake akapata kiti cha enzi, akaketi, akaruhusu uharibifu kwenye ndoa yao, akaachilia uharibifu kwa Rebeka na Isaka, lakini wao waling'ang'ana na wewe Mungu, wakapata wakavuka, hawakufungua mlango.
Lakini Yakobo alipoenda kuoa, ile nguvu ya kiti cha miungu ikampiga kupitia mila na desturi za mjomba wake Labani.
Lakini Yakobo alipoenda kuoa, ile nguvu ya kiti cha miungu ikampiga kupitia mila na desturi za mjomba wake Labani.
E Bwana, akapigwa, ndoto yake ikapigwa, ndoto ya baba yake Isaka ikapigwa.
Ee Bwana, akapigwa, ndoto yake ikapigwa, ndoto ya baba yake Isaka ikapigwa.
E Mungu, niko hapa mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya uovu wangu na wa baba yangu na wa mama yangu uliosababisha kiti cha miungu kupata uhalali wa kunipiga kwenye mahusiano na kwenye afya na kwenye uzao na kwenye uchumi.
Ee Mungu, niko hapa mbele zako, naomba toba kwa ajili ya uovu wangu na wa baba yangu na wa mama yangu uliosababisha kiti cha miungu kupata uhalali wa kunipiga kwenye mahusiano na kwenye afya na kwenye uzao na kwenye uchumi.
E Mungu uliye hai, nimeishika hii ardhi.
Ee Mungu uliye hai, nimeshika hii ardhi ina taarifa za kwangu.
Ardhi hii ina taarifa za kwangu. Ardhi hii naiungamanisha na ardhi ya ukoo na ya kabila.
Ardhi hii naiunganisha na ardhi ya ukoo na ya kabila.
E Mungu, sina ardhi kwenye mikono, lakini nimeikanyaga hii ardhi.
Ee Mungu, sina ardhi kwenye mikono, lakini nimeikanyaga hii ardhi.
Ewe ardhi, ninasimama juu yako na kuunganisha na ardhi ya nyumbani kwangu, na kuunganisha na ardhi ninayoimiliki, na kuunganisha na ardhi ya ukoo na ya kabila.
Ewe ardhi ninasimama juu yako na kuunganisha na ardhi ya nyumbani kwangu na kuunganisha na ardhi na kuunganisha na ardhi ya ukoo na ya kabila.
E Mungu, ninapoachilia toba juu ya ardhi, sauti yangu ikapenye kwenye ardhi inayonihusu ya karibu na ya mbali.
Ee Mungu, nakuachilia toba juu ya ardhi, sauti yangu ikapenya kwenye ardhi inayonihusu ya karibu na ya mbali, maana umesema ukizifunga isiwepo mvua
Maana umesema ukizifunga mbingu isiweko mvua, au ukiamuru Sikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Ee Mungu, nasimama kwako nikiomba toba kwa ajili yangu na uovu wa baba zangu na mama zangu, mahali ambapo kimesimikwa kiti cha enzi cha ukoo wangu kwenye ile ardhi, nasafiri ulimwengu wa roho, ninaomba toba kwa ajili ya ardhi. E ardhi, ardhi, sikia, uliwekwa wakfu kwa miungu, kwa sadaka, ikasimikwa kiti cha enzi, nami nasimama na damu ya Yesu, ninaomba toba sio uovu uliofanyika juu yako. Ewe ardhi, ulipokea damu za wanyama, ulipokea damu za wanadamu, ulipokea sadaka za pombe na maziwa na mayai, sadaka mbalimbali ambazo ardhi ulizipokea. Ninatubu kwa Mungu wangu juu ya kila sadaka ambayo imeachiliwa kwenye ardhi na ardhi yangu ikalaaniwa kwenye mahusiano, kwenye uchumi, kwenye afya. Ardhi yangu imelaaniwa na hiyo laana imenipiga. Ee Mungu, Yakobo alipigwa mara 10 kwenye uchumi, uliingilia kati ile vita. Ee Mungu, sikujua ya kwamba napambana na viti vya enzi vya miungu, nimekemea mapepo, nimekemea majini, lakini sikujua hao ni ofisi ndogo kabisa, lakini kuna viti vya enzi na majoka yamekaa kwenye hiyo viti ili kunipiga, kunidhoofisha kupitia mila na desturi za ukoo wangu na kabila langu. E Bwana, ninasogea kwa damu ya Yesu, kwa kibali cha damu ya Yesu ninaingia kinyume cha sheria. Kwa damu ya Yesu ninaingia kinyume cha katiba ya ukoo. Kwa damu ya Yesu leo naomba toba, naomba toba ya uhalali wa mila na desturi kunipiga, zile mila ambazo nilizifanya, zile mila ambazo sijazifanya, ila zinanipiga kihalali kupitia sheria ya ulimwengu wa roho. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninasogea kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, yenye kiti cha rehema, yenye kiti cha rehema. Neno lako linasema tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, kwa haki yangu si stahili kukikaribia kiti cha rehema, lakini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ilipomwagika pazia lilipasuka vipande viwili, tukapata kuingia. Nami kwa damu ya Yesu ninaingia kwenye kiti cha rehema. Ee Mungu uliye hai, unirehemu mimi na uzao wangu na nyumba ya baba yangu. Tumefungwa kikatiba, tumefungwa kisheria, tumefungwa kiagano, maana tulipoiendea hiyo miungu tukasimika kiti cha enzi cha hiyo miungu, tuliweka agano na hilo agano limesimama kama walivyosema, tusiweka magano na hiyo miungu, maana itakuwa tanzi. Hivi leo hiyo miungu imekuwa tanzi kwangu. Napitia mateso, napitia misiba usiku na mchana, ninalia, lakini leo kwa damu ya Yesu ninaingia kinyume na katiba ya miungu, kwa sheria ya rohoni ya Mungu aliye hai. Maana umesema tukitupwa mbali kabisa, nchi ya mbali, lakini tukirejea kwa mioyo yetu yote na kutubu, Mungu, hata tumetupwa nchi ya mbali, utasikia maombi yetu na kuturejeza kwenye nchi ya kumiliki kwetu. Nimeishika Ardhi, nimekamata ardhi na nimesimama juu ya ardhi. E Mungu, nimetupwa nchi ya mbali, roho yangu imefungwa na kutupwa nchi ya mbali, mahusiano, maisha yangu yametupwa nchi ya mbali na kiti cha miungu. Leo inarudi kwako, ninaomba nirehemu, ninaomba nisamehe juu ya maovu niliyoyarithi kwa baba zangu na mama zangu. Mama amesema tukiabudu miungu migeni utatupatiliza kizazi cha tatu na cha nne. Ni nani ajuae maisha ambayo ninaishi leo ninalipia maisha ya babu wa kizazi cha nne. Ninaomba toba leo juu ya kizazi cha nne, kiti cha enzi kilichosimikwa kizazi cha nne kinachonipinga leo, naomba toba juu ya hiyo ibada iliyofanyika kikasimikwa juu ya ardhi. Ninaomba toba leo kwenye kizazi cha tatu, kile kiti cha enzi kilichosimikwa kiibada kizazi cha tatu, leo naomba toba juu ya hiyo ibada. Ninaomba toba juu ya hilo agano, ninaomba toba juu ya mkataba wa maandishi ambao miungu imesimama nao mbele zako. Ulimwengu wa roho iko miungu imeleta mashtaka kwako Mungu ikidai mimi nimekabidhiwa kwao kihalali kwa sadaka, nimekabidhiwa kwao kihalali kwa ibada. Leo ninarudi kwako nikiomba toba, nikiomba toba juu ya hati ya mashtaka ambayo Bwana imeletwa na miungu leo kwenye madhabahu hiyo hati ya mashtaka naiachilia damu ya Yesu, naiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu iwe fidia leo, damu ya Yesu iwe fidia juu ya mashtaka ambayo miungu imesimama mbele zako Mungu. Damu ya Yesu inene mema juu yangu na uzao wangu na hatima yangu na maisha yangu na huduma yangu na uchumi wangu. Damu ya Yesu inene mema. Hiyo hati ya mashtaka nainyunyizia damu ya Yesu, nainyunyizia damu ya Yesu, nainyunyizia damu ya Yesu, nainyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu na uzao wangu. E Mungu, tuliuzwa kwa sadaka, damu ya Yesu iwe fidia. Nafsi zetu zimeuzwa kwenye kiti cha miungu, damu, nafsi ya Yesu iwe fidia, nafsi ya Yesu iwe fidia kwa ajili yangu na familia yangu na ukoo wangu. E Mungu aliye hai, neno lako linasema mwana kondoo wa Mungu aliye hai ulichinjwa ukanunulia Mungu watu wa kila taifa, lugha na jamaa. E Mungu, damu ya Yesu ininunue leo, damu ya Yesu inunue ukoo wangu, damu ya Yesu inunue jamaa yangu, damu ya Yesu inunue familia yangu niliyowauza kwenye zinaa, niliyowauza kwenye ufukara, niliyowauza kwa miungu migeni, kwa imani za miungu migeni. Damu ya Yesu iwanunue, damu ya Yesu iwanunue. Nisikilize, leo kama hujaokoka, inua mkono wako juu. Kama hujaokoka, hujampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Hujaokoka, hujaokoka, au ulikuwa karudi nyuma, inua mkono wako juu. Kuna kitu kinatokea. Ukiwa nje ya kambi ni hatari kwako. Hujaokoka, inua mkono wako juu. Wote tumeokoka. Waliookoka wainue mikono yao juu.
Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari, nisaidie nafsi yangu, nafsi yangu ilipouzwa, ilipokamatwa, nafsi yangu inayoongozwa na miungu, nafsi yangu inayoongozwa na mizimu, chomoka, chomoka, chomoka ulipo,
niko tayari, niko tayari, nisaidie nafsi yangu, nafsi yangu ilipouzwa, ilipokamatwa, nafsi yangu inayoongozwa na miungu, nafsi yangu inayoongozwa na mizimu, chomoka ulipo, chomoka ulipo, chomoka ulipo, kwa damu ya Yesu, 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 nafsi yangu ulipo, ulipo, nakuita, nakuita, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu.
nafsi yangu ulipo, ulipo, nakuita, nakuita,
Nafsi yangu ulipofungwa kwenye majoka, kwenye mambwa, kwenye mang'ombe, toka kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ita moto, ita damu ya Yesu, ita moto, ita damu ya Yesu. Nafsi yako imeshikwa mahali, huwezi ukapandia kiti wakati nafsi yako ipo kule. Wataiminya, wataiminya. Leo Bwana aichomoe nafsi yako, ichomolewe nafsi yako, ichomolewe nafsi yako, ichomolewe kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, mizimu, mizimu uliokamata hizi nafsi, mizimu ulioshika hizi nafsi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mizimu ulioshika hizi nafsi, hizi nafsi, ni mizimu, ni ofisi ndogo, hamwezi kuzuia hizi nafsi. Bibi na babu mlioshika hizi nafsi, bibi na babu mlioshika hizi nafsi, ziachilie, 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 ziachilie. Fire, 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 fire. Sadaka ulizokula, sadaka ulizokula. Yes, naziachilia damu ya Yesu. Hebu nisikilize, kamata kitovu chako, gusa kitovu chako, gusa kitovu chako, sema: Mungu, katika damu ya Yesu niliuzwa kupitia kitovu, nimeunganishwa na mizimu ya ukoo na kabila kupitia kitovu.
Mungu, katika damu ya Yesu niliuzwa kupitia kitovu, nimeunganishwa na mizimu ya ukoo na kabila kupitia kitovu.
Ninaachilia leo,
Ninaachilia